Bongo Trendy TV.
Tunatarajia kuona sasa hivi kwa sababu watu wana wish kuona collabo. Lukamba amefanya mwenyewe sana bwana. Tuone hata akijaribu kuchanganya muziki wake na wasanii wengine.
Kwa collab hapa bado kidogo. Bado kidogo, kidogo mimi nataka nisimame mimi mwenyewe kama mwenyewe kwanza, ngoma zangu nyingi hata kama 10 hivi. Hapo ndo nitaanza kufanya collab, unajua? Kwa sababu unajua wasanii wetu wakipataga bahati ya kujulikana kidogo, basi wanajikutaga na wenyewe ni vifaru, unaona? Wanajikuta ni vifaru. Waige mfano kwa Diamond. Waige mfano, waangalie the way alivyowatoa wasanii wake mpaka wakakuwa kubwa, wasanii wake pia wakaanza kufanya collab na watu wengine, wakasaidia watu wengine. Umeelewa? Wasiwe na roho za kukunja. Wasanii ni wengi sana. Umeelewa? Mfano ukiangalia kina Davido ametizi tu albamu yake, lakini umeona love ya wasanii chini kibao. Sisi wasanii wa kibongo tuna hii sana. Unaona kama mimi nikimsupport Lukamba akifika pale atanivimbia. Yani unaishi kwa uoga. Ni uoga huo, umeelewa? So for me I believe mimi kama mimi na naamini nguvu yangu na naamini mdogo mdogo inshallah nitafika. Watakapoona tutataka kufanya collab na Lukamba it's fine, wasipoona pia fine vile vile.
Kuna moja ya comment Lukamba, kuna niliona comment kwenye Instagram, jamaa akasema la, Lukamba angepata collabo moja ya haya mapiano na Harmonize angetisha sana.
Mfano kama Boss. Kwa nyimbo kama Boss, kwa wasanii wakubwa walitakiwa wanipongeze sana kwa sababu ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana. Ni aghlab sana kumuona msanii anachipukia alafu anafanya ngoma inaondoka kweli kweli, yani sio kuiti tu mtandaoni. Yani kila kona Tanzania hii wewe unajua wewe, sio Tanzania hii tu, Kenya, Mombasa, wapi, ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Wanatakiwa wa support. Basi okay, sawa, tuachane na mimi. Mama sasa mimi labda mfanya vitu vingi, labda hivi, labda hivi, tuachane na mimi Lukamba. Haya mavokali. Sawa, ni ngoma ambayo imetambulisha mataifa mengi tofauti tofauti. Wangempongeza. Yani utakiwa tuone pale Alikiba kashow love, Diamond kashow love, Harmonize kashow love, Rayvanny of course amefanya vizuri, amefanya naye remix, amefanya nini. So ndio tunataka love ya vile ili kuwapa moyo wanaokuja waone kabisa kwamba this generation ina love, yani hata wale wakubwa wanaweza kusupport wale wadogo zao wakafika. Isiwe kwamba eti mtu tu uko tu hapa hutaki kusupport wenzio, hutaki game haliwezi kwenda. Ukifa wewe kwa hiyo ife sana. Sana inatakiwa iendelee. Sasa inaendeleaje? Lazima mastaa wao wengi. Wao wengi ukiona bwana wako huku kuna nani, ukiwa ukina Lukawise, ukina nani, Lukawise naye ana kundi lake, watu kama 20 30, watu wanaenda kule kunaenda. Baadaye mimi inshallah pia nije kuwa na wasanii wangu pia na yeye waende tena wafanyeje, tutengeneze hii tasnia iwe kubwa zaidi. Baadaye na sisi tuje tu magodifaza tunakula hela za wasanii, sasa tufanyeje sasa?
Lakini mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Babu Tale alikuposti mwaka jana mwezi wa 12 na kusema katika wasanii wake pendwa kabisa 10 ambao wamefanya vizuri mwaka jana, wewe ukiwepo pia.
Alhamdulillah, kiukweli kwa Bostale ku appreciate vile nimeshukuru sana. Ni kitu kikubwa sana kwa sababu ile ni mkongwe kwenye tasnia ya muziki. Mbali na ukongwe wake, lakini ni manager wa Diamond pia. Diamond unajua pia ni sio msanii mdogo, ni msanii mkubwa sana barani Afrika na dunia. Kwangu mimi imenipa nguvu. Hata wale ambao wale walikuwa wananiona kwamba hawaniamini, imewaaminisha somehow kwenye nafsi zao. So nimechukua ile kama asante pia na kufanya inipe nguvu zaidi ya kufanya vitu vingine vikubwa zaidi.
Umekuwa sio mtu wa kudumu sana kwenye mahusiano Lukamba, na hichi watu wengi wanakizungumza tofauti sana. Nakumbuka kuna moja post yako uliposti huko kwa Shilole, ulikuwa na moja ya wife wako, Shilole akasema mdogo wangu utulie sasa. Ukaambia usitake kuniharibia bwana, ndugu yangu nyamaze. Kwa nini umekuwa sio mtuliaji sana kwenye mahusiano?
Labda wao ndo watulie wanawake, sasa sio mimi, umeelewa? Kwa sababu mimi ni mtu ambaye natulia sana. Nataka kuangalia mahusiano yangu kwanza, mimi na Mama Imrani nimekaa naye almost kama miaka 12. Sasa miaka 12 ndugu yangu, kwa mwanaume sasa unajua wewe unajua ukiwa star. Bebes unazijua. Na uko star miaka 12 unataka nitulie vipi? Nabii Isa nitulie milele?
Unataka uwe na mmoja tu.
Umeelewa? Sasa inapofika hatua mkifika mkishindwana, kuna watu wengine pia nao wanakupenda, wanakutamani. Akifika hatua binti akikuona kama amekuchoka, nenda unachukua nyingine unakaa, hamna muda wa kupumzisha moyo.
Moyo unatakiwa uendelee kumwagiliwa.
Unatakiwa uende unapata love tofauti tofauti, unaelewa? Mimi ni mtu ambaye of course mimi ni kwanza sio malaya. Kwenye mahusiano yangu mimi sio malaya, ndio maana mahusiano yangu mimi waga nawekaga haraka sana chafu, nawekaga private, utayaona kwa sababu sina mambo ya kuzunguka zunguka sana. Sema leo nimetembea na huyu, nimetembea na huyu, nimetembea huyu, mambo siyawezi. Lakini ni mtu ambaye ukinizingua kwenye mahusiano nakwambia tu mama, asante kwa ushirikiano. Haya, naenda kwa mtu ambaye unahisi ni sahihi kwako, go and mimi nachukua mtu wangu ambaye naona ni sahihi kwangu, tunaondoka kama kawaida. Yaani niko hivyo yani.
Lukamba, unaweza ukarudiana na ex ambayo uliachana naye?
Yaani sirudiani hata na ex huyu. Ma ex ni kama mifugo tu.
Lakini kuna ex wako ashawahi kufanya interview na kusema kwamba amerudiana na Lukamba, kama uliiona, lakini kwenye online TV.
Ex gani?
Sitaki kumtaja hapa. Na najua utakuwa umeiona hiyo interview.
Sina ex mimi ambaye nimerudiana naye na wala sina mpango. Yani ex kwangu mimi ni mfugo kama mifugo mingine, yani kwa sina muda.
Okay. Kwa hiyo hakuna ex ambaye
Wao ma ex zangu waende wakatafute mifugo yao huko, wakarudiana mifugo yao. So mimi sina muda.
huna muda kabisa. Wewe ni muda wako ni kupiga kazi.
Mimi muda wangu ni kazi. Hata ukiangalia lifestyle yangu mimi ni kazi, mahaba. Yani ninapendwa kwa kweli, ninapendwa baba yenu. Yani si kwanza hata nishaanza kusahau hata nilikuwa na date na kina nani. Yani nishaanza kusahau, wewe wananitoka kichwani, sijui kabisa.
Ami ni meneja bora sana kwako.
Ai, sana sana, tukiacha mbali na umeneja, ni brother. Ni mtu ambaye tumeaminiana kwenye vitu vingi sana. Nimeanza kumwamini kipindi bado niko Wasafi, na hata nilipotoka kuwahi kunionyesha disrespect wala kuwahi kunionyesha attitude yoyote kwamba labda nilikuwa nakukubali kipindi kwa Wasafi. Yani ndio vita zilikuwa zinaendelea vile vile, umeelewa? So nikaona huyu kweli ni mtu ambaye ni sahihi sana ambao nilimweka kwenye maisha yangu. So ni bro, ni manager yangu, yani sisi ni kila kitu, yani yeye ni mimi, mimi ni yeye, yani utatuua kwa kifupi yani.
Okay. Neno lolote labda la kumalizia Lukamba kwenye hichi ambacho sasa hivi tunaenda kwenye mfungo wa Ramadhani, na pia tunajua kuna tamthilia kali sana inakuja kuanza hapo kesho.
Naam.
Kuna kitu chochote labda Lukamba cha kuachia wadau wake ambao wanamfuatilia?
Jamani ndugu zangu, wengine tunaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa ni Waislamu, naitwa Ashrafu. Niwatakie tu heri Waislamu wenzangu na wasiokuwa Waislamu. Pia tuna tamthilia yetu inaitwa Jeraha ambayo itakuwa inaruka kila siku ya Jumatatu mpaka Alhamisi saa 1:30. Ukishamaliza kula shibe, umeshashiba, unajua unatujua watu wa futari, ushafuturu unakaa zako pale unaangalia, hata ikikupita pale waga ni mpaka kwenye saa 3 pia tena marudio tena saa 3 mpaka saa 3:30.
Turu.
Kwa ni tamthilia nzuri sana. Pia nipokeeni jamani, nipokeeni vizuri kwenye tasnia ya filamu, wa mashabiki wa filamu, kwa sababu na mimi ni mtoto wa kimaskini ndugu zangu, msione tu haya mambo makoti mengi mkaja kufikia bado tajiri. Sio tajiri, ni wote tunaganga njaa wote hohehahe, au sio? Mama zetu wako mikoani huko. So tunataka na sisi tuwakomboe wazazi wetu, umeelewa? Lakini sasa ndio hivyo, tutafanyeje unapokuja mjini? Si mimi nimekuja mjini na treni, au sio? Unapokuja mjini, unapokuja wenzako wamevaa wamependeza, haimaanishi kwamba eti wewe ndio ukae lafu kwamba ndio utaonekana kwamba una njaa sana, watu watakuonea huruma. Drip weka vizuri, tulia. Kama hivi madili ya Azam yanakuja, watu wanakuona kidogo, at least tulikuwa tunamtaka mtu fulani ambaye anaonekana. Sasa ningekuwa nimekaa kaa tu lofa lofa, ningeonekana sina bali. Jamani, mimi ni maskini mwenzenu, nibebeni. Ni muda sasa kuwatupa matajiri, mtuchukue na sisi.
Poa.
Bongo